Luis Jose Miquissone, bila shaka huu ni mkwaju wake wa penalty wa kwanza katika uwanja wa CCM Mkwakwani, no doubt. Atafanya nini katika mkwaju huu wa penalty muhimu mbele ya Beno David Kakolanya? Luis Konde Boy Jose Miquissone, 1-0. Konde Boy Chinga Msumbiji. Luis Jose Miquissone anaandika mkwaju wa penalty wa kwanza akimpoteza bamoya mlinda mlango Beno David Kakolanya. Ulipokwenda mpira sipo alipokwenda Beno David Kakolanya. Ali Salim sasa, Ali Salim sasa dhidi ya fundi Marouf Tchakei. Magazine hii ni magazine ya risasi za Singida Big Stars. Marouf Tchakei nini atafanya? Mkwaju wa pili wa penalty kipiga Singida Big Stars. Simba wamefunga moja, Big Stars wamekosa moja. Marouf Tchakei 1-1. Tofauti ni kwamba Singida Big Stars wamepiga penalty mbili. What a fair play. Marouf Tchakei aliishindilia ya maana kweli kweli, mithili ya mtu anayeshindilia kamba ya dufu. Kama unajua namna ambavyo kamba ya dufu huwa inaishindiliwa na kile kishindio, ndivyo ambavyo amepiga Marouf Tchakei mkwaju huu wa penalty. Ni zamu ya Said Ntibazonkiza Saido, antibiotic co-top scorer wa NBC Premier League msimu uliopita wa 2022-23. Nini atafanya kwa mkwaju huu wa penalty? Ameshafunga nyingi na ameshakosa pia. Said Ntibazonkiza, penalty ya pili wanaweka kambani Simba katika penalty mbili ambazo anapiga Luis Jose Miquissone na Said Ntibazonkiza wamefanya kile kile. Zilizoteseka ni mbavu za Beno David Kakolanya. Wanaocheka ni mashabiki wa Simba, wanaolia kwa sasa ni mashabiki wa Singida Big Stars. Wako nyuma kwa penalty moja. Ni Ali Salim tena golini, nyuma ya mpira ni kiungo zamani wa wachimba dhahabu Geita Gold Yusuf Kagoma. Simba 2 Singida Big Stars 1.